Usiruhusu mtu ambaye haelewi unachopata kwenye maombi akukatishe tamaa, ambaye hajui kinachotengenezeka kwenye ulimwengu wa roho wakati unapoomba atakwambia ni makelele. Lakini kwetu sisi ambao tunajua kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho tunapoomba, maombi sio makelele. Na ndio maana kuna watu hawatakuelewa wanapoona umesimamisha ratiba zako zote kwenda kwenye maombi, hawatakuelewa. Wanapoona umefunga biashara yako mapema kwenda kwenye maombi, hawatakuelewa. Lakini lazima ufike mahali wajue ya kwamba wewe sio kama wao. Wewe bila Yesu, wewe bila maombi, au sisi wengine bila Yesu au bila maombi, hata biashara tusingekuwa nazo, hata kazi tusingekuwa nayo, hata kibali tusingekuwa nacho, hata amani tuliyonayo tusingekuwa nayo. Kwa hiyo usiruhusu ambao hawajui unachopata kwenye maombi wakurudishe nyuma. Acha waone unapoteza muda.